Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Ujumla. Mheshimiwa, asante sana, shukran sana kwa niaba ya uongozi wote wa Green Light Foundation. Tunapenda kukushukuru sana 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 na uendelee kutuunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Mheshimiwa Waziri, Green Light Foundation imeanzishwa mwaka huu. Ilikuwa inaitwa Gando Development Foundation mwanzoni, lakini tukaona kwamba kumbe kuna haja ya kuweza kuipanua ikaweza kuhudumia Zanzibar nzima. Kwa hiyo tulifanyia marekebisho kwa mrajis na ikatoka katika Gando Development Association kwenda Gando Develop, ikaja Green Light Foundation. Green Light Foundation, Mheshimiwa, ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo tunahudumia masuala ya kijamii, na priority yetu kwa sasa hivi tumejikita sana katika suala zima la elimu. Elimu katika kupita mashule, kufanya motivation na mobilization kwa wanafunzi, kwa sababu ndani ya vijana wetu walioko shuleni sasa hivi kuna changamoto nyingi ambazo zinawakabili, ambazo nyingine ni za makusudi ambazo wao wenyewe kama fault yao, lakini kuna nyingine ambazo ni natural mistakes, naweza kusema kwamba ni makosa ya wao wenyewe ambao wanafanya ambao hawajui kama ni makosa, na mwisho wake yanawapelekea kuto kufikia malengo yao ya baadaye wanaokuwa yanahitajika. Tunafanya mobilization kwa kuwa wao wenyewe wajitambue nini wanapaswa kufanya na wanatakiwa kuwa nani, lakini pia tunafanya wajiamini, waweze kujiamini, kuweza kutia katika kichwa chao kwamba everything is possible under the sun. Mwanafunzi yeyote anaweza kuwa mtu yoyote duniani kwa kutumia mifano mbalimbali. Hata hivi leo tunao watu ambao wanatoka Dar es Salaam waliofanikiwa. Tutakuwa na watu maarufu kama Jokate Mwegelo pamoja na mwenzake kwa ajili ya kwenda kufanya mobilization katika chuo cha Suza, kuzungumza na wanafunzi ili waweze kujitambua na kuona kwamba ikiwa wao wameweza, je, sisi tutashindwaje? Kwa hiyo ukiachana na masuala ya motivation, tunawaomba kuweza kujikinga na maradhi tofauti kama maradhi ya sexual diseases pamoja na maradhi mengine, lakini pia tunakuwa tunasaidia sana katika swala zima la kuweza kuwapush vitendea kazi kama laptops, lakini pia masuala ya internet access, pia vitabu, na pia kuweza kusaidia lishe kwenye zile camp zao kwa wanafunzi wa O level na A level ambao wako camp. Yani nguvu hizi tumezianza sisi wenyewe kama members. NGO hii ina members 9 ambao tupo baadhi hapa, kuna George Gavas, kuna ndugu yetu Kimara, kuna mzee Ahmed Mzee, kuna katibu wetu ambaye anaitwa Rashid Muhammad, kuna dada Mariam na Sheikh Hassan hapa, na wengine wawili wamedharurika hakuweza kuweza kufika. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi ambazo zinatukabili mheshimiwa. Tumeanza na nguvu zetu wenyewe kama members za michango wenyewe kama sisi mpaka kufikia hapa. Ukiangalia kuna picha za matukio mbalimbali ambayo tumeanza kuyafanya toka hatujasajili NGO, lakini mpaka tumesajili NGO mpaka hapa tulipo tumeweza kuwa na office na kununua furniture kwa nguvu zetu wenyewe, lakini pia na mashirikiano ya kampuni tatu ikiwemo Zest Limited, PBZ People's Bank of Zanzibar na Zanzibar Insurance wametusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kufika hapa. Pia tumeshafanya activities nyingi kwa ajili ya kuweza kuwapa hamasa wanafunzi wa kidato cha 6 na cha 4. Ukiangalia pale tushawahi kuwapa zawadi wanafunzi za laptop pamoja na fedha taslim tukishirikiana na taasisi mbalimbali za serikali na private ikiwemo Zanfresh, ni supermarket iko pale Mbweni, wapi Mbweni? Ni Mbweni Chukwani iko pale, lakini pia na Zest Limited hiyo hiyo, Urban and Rural Engineering Services imekuwa pia ni wadau wetu wakubwa wa kusaidia. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, kwa hapa tulipoanza uendelee kuwa balozi wetu kututafutia watu watakaoweza kusaidia foundation hii, lakini pia tu si watu, lakini na foundation nyingine kubwa ndani na nje ya nchi yetu kwa ajili ya kuweza kufikia lengo. Tunaamini tunaweza kama watendaji.
Sio taasisi nyingi za watu binafsi zinazoweza kuanzishwa zikaweza kuishi kwa kufikia malengo. Mara nyingi ya foundation ambazo tunaziona kama zilivyo NGO zingine, lazima aweko mtu mwingine abroad, yeye awe ndio ambaye anaendesha kwa kuremote, kwa maana kwamba michango, fedha, mwongozo Yote inatoka kwake na waliopo nchini wanafuatilia yale tu ambayo wanaelekezwa. Lakini kwa foundation hii inaonekana ni kinyume chake, kwa maana kwamba chimbuko limeanzia nyumbani, watendaji wanatoka nyumbani, viongozi wapo nyumbani na wanaonufaika wapo nyumbani. Kwa ni jambo moja kubwa la kupigiwa mfano. Lakini sio tu kwamba lipo nyumbani, malengo ya mfuko yanaonekana wazi kwamba yana dhamira ya kutaka kuwasaidia wale wanyonge wasio na uwezo. Na sote tunajua kwamba hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu, na hasa kwetu sisi watu wa dunia ya tatu, kama lilivyo swala la umuhimu wa elimu. Na naona kwamba kwa sehemu kubwa foundation yenu inajikita katika kusaidia na kushajiisha vijana na watoto kupenda swala la elimu ili kujenga future nzuri ya taifa letu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa niendelee kusema tuongereni sana sana sana. Tusipoandaa vijana vizuri, tusipowahamasisha na kupenda swala la kusoma, manake bila shaka taifa letu litafika pahali litaishiwa na wataalamu, litaishiwa na watenda kazi, lakini pia litaishiwa na wazalishaji. Ili tuweze kuzalisha uzuri, tunahitaji kuandaa maandalizi mazuri ya vijana wetu. Na maandalizi pekee ni kuwajenga katika elimu pamoja na kuwatakia afya njema ili waweze kuhimili changamoto za maisha, lakini pia mabadiliko ya kilimwengu. Kwa hiyo nyinyi nadhani mtakuwa ni mabalozi wazuri wa kuwahamasisha wengine wanao NGO zao kuweza kufuata huu utaratibu na mwongozo ama mkondo ambao nyinyi mmeuanzisha. La pili, naomba msichoke na muendelee kuihamasisha jamii. Inawezekana ikawa kuna sehemu katika jamii kuna mtazamo hasi kwenu nyinyi, lakini msichoke, endeleeni kuwaelimisha kama vile ambavyo nyinyi mnahimiza vijana kusoma, na nyinyi mchukue nafasi ya kuendelea kuwaelimisha kwamba NGOs hazina madhumuni ya kupingana na serikali wala hazina madhumuni kupinga yale yanayopingwa au kutenda yale ambayo yanapingwa na serikali. Nyakati nyingine NGOs zina madhumuni ya kusaidia na serikali katika kuhamasisha mambo ya msingi na yenye tija kwa taifa. Tunaona kwamba NGO hii mkiweza kuihamasisha jamii vizuri, naamini kwamba wapo watu wengi katika jamii yetu ambao wanaweza kukusaidia ni misaada ili na nyinyi mkaweza kuifikisha vizuri kwa wale ambao wamelengwa. Wapo watu ambao wana uwezo, pengine hawana taarifa sahihi, mahitaji yanayohitajika, wapi wanapohitajika. Kwa hiyo uwepo wa NGOs hizi inaweza ikahamasisha na kutengeneza utaratibu mzuri kwa kuona wale ambao wanacho kipato cha ziada kuweza kukifikisha kwenu ili kuweza kuwafikishia wale ambao wana mahitaji. Lakini kubwa zaidi, tuendelee kuhimizana na kuielimisha jamii kuona kuwa natengeneza mtazamo chanya juu ya taasisi kama hizi za binafsi, kwamba mara zote isionekane taasisi binafsi kama zinakuja kwa ajili ya kupingana na serikali. Zipo taasisi binafsi ambazo zipo na malengo yake yanaendana na malengo ya serikali. Naamini kwamba foundation hii malengo yake ni yale yale malengo ambayo yamelengwa na serikali katika kuhimiza na kuhuisha maisha ya Mzanzibari. Kwa na hili la pili, naomba kwamba nalo mniendelee kulifanyia kazi na muendelee kujitoa, msichoke. La mwisho, naomba niendelee kusema kwamba nimekubali ombi lenu la kuwa balozi na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa kutafuta wahisani, marafiki watakaoweza kutusaidia katika kuihuisha foundation hii. Zipo foundation nyingi duniani, zipo kubwa za kina Mo na Mohamed Ibrahim, wapo wengi ambao wanafanya mambo kama haya, baadaye wanaweza kuwa wana mwamko wa kitaifa na kimataifa katika kutunuku zawadi na mambo mengi. Lakini hao wote bila shaka wameanza kidogo kidogo, na wao wanatafuta hisani na misaada kwa marafiki. Kwa hiyo mimi nimekubali kwa balozi wenu katika kutafuta wahisani na marafiki katika madhumuni ya kuisha na kuendeleza foundation hii, na naomba nimalize kwa kusema kwamba nakushukuruni sana sana sana, na naomba Mwenyezi Mungu ajalie kila laheri na mafanikio mema, na natamka rasmi kwamba foundation hii ya Green Light Foundation tumeizindua rasmi leo hii tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2017. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo.
Global TV Online, ulipo tupo mubashara.